So kama mke akupe hekima usimpende, sio? Na wewe kama bwana akupendi usimheshimu, sio? Okay. Lakini Biblia inasema vizuri, bwana ampende mke wake na mke amheshimu mume wake. Mimi nauliza, kama bwana akupendi lazima mheshimu? Na wewe wanaume mko hapo, bibi akikataa kukuheshimu lazima ukose kumpenda? Oh, niangalie tu alafu mtangalie moyo. Akobora ndiakowa mmoja zemene. Nasoma. Biblia inasema kama wewe unaishi na una chakula na una mavazi, ridhika nayo. Kama una chakula na mavazi, uridhike nayo. Biblia inasema hivi. Sio yangu. Nani anaweza kusomea kitabu hiki cha Timotheo? Namaliza. Timotheo wa kwanza mlango wa 6, alafu nikae chini. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 6 hadi 10. Nisome au ningoje mwingine asome? Nisome au ningoje mwingine asome? Wacha nisome. Verse 6. Timotheo wa kwanza mlango wa 6 naanzia 6. 6 yenyewe nasema, lakini utauwa na kuridhika ni faida kubwa. Kwa Kiingereza nasema hivi, but godliness with contentment is great gain. Verse 7. Kwa kuwa hatukuja humu duniani na kitu chochote, wala hatuwezi kutoka humu na kitu. Verse 7 kwa Kiingereza, for we brought nothing into the world and we can take nothing out of it. Verse 8 kwa Kiswahili, lakini kama tuna chakula na mavazi tutaridhika nayo. Kama kuna chakula nini? Ukiwa tuna chakula na mavazi uridhike nayo. Verse 8. But if we have food and clothing, we will be content with that. Umetosheka? Ukiwa tuna chakula na mavazi, ndio Biblia inasema hiyo. Ukiwa tuna chakula na mavazi uridhike. Verse 9. Lakini wale watu wanaotamani kuwa na mali kwa haraka huanguka kwenye majaribu na wamenaswa na tamaa nyingi za kipumbavu zenye kudhuru zinazowazamisha watu katika uharibifu na maangamizi. Wale wanaotafuta mali kwa haraka wako hapa kweli? Anafikia wakuja hapa, kwa sababu ukitafuta mali kwa haraka utaangamia. Kiingereza verse 8, verse 9. Those who want to get rich fall into temptation and are trapped and into many foolish and harmful desires that plunge people into ruin and destruction. Ukitaka mali ya haraka itakumaliza, itakumaliza. Na hata vijana siku hizi wakiona mwingine ako na kitu wanaenda kuwa mtu kupiga ngeta, wanatafuta kwa sababu haujui. Unaenda shuleni hujui familia ni matajiri tangu kitambo, unataka kuwa kama hao. Hata mimi nilipokuwa shuleni siku zetu ilikuwa na bell bottom. Wangapi walitembea kwa bell bottom? Mko? Ilikuwaje bwana? Ikiwa bell bottom wasichana wanakufuata, sio? Bell bottom chini ni kubwa ama juu ndio kubwa? Inafunga viatu vyote. Ya, hiyo ndio bell bottom. Bora uwe na hiyo nguo uridhiki. Bora kuna chakula ufanye nini? Uridhiki. Ni Biblia inasema. Verse 10 kwa Kiswahili. Kwa maana kupenda fedha ndiyo shina moja la maovu ya kila namna. Baadhi ya watu wakitamani fedha wameiacha imani